إنما الأعمال بالنيات.
Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Surat al-Buruj iliyoko juzu amma, katika Surat al-Buruj, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Hapa wanazungumziwa watu ambao wamejulikana katika kisa, katika tarikh, katika sera kwa jina la ashabul ukhdud, watu wa mtaro, mtaro mkubwa. Na nyuma ya maneno haya kuna kisa kirefu, kisa mashuhuri, pengine wengi wetu tumekisoma katika vitabu, tumevisoma madrasa. Ashabul ukhdud hawa ni watu ambao katika enzi za nyuma, katika zama za watu wa Bani Israil, wakati wa nyuma sana, ni watu waliamini kupitia kwa kijana mdogo Ghulam. Kisa chake kimekuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kirefu. Huyo ni kijana mdogo Ghulam ambaye alikuwa na mazingatio makubwa, alikuwa na ibra kubwa sana katika maisha yake na ana mafunzo makubwa sana kwa vijana wetu wa leo na katika maisha ya Muislamu kwa jumla. Kisa chake ni kirefu, nachelea kwamba tukianza kukieleza huenda kikamaliza muda mrefu katika darasa yetu ya leo, lakini kwa ufupi, ni kijana ambaye alikuwa katika zama za mfalme aliyokuwa jabari, mfalme aliyokuwa ni dhalim, mfalme muovu ambaye alikuwa anafanya kila aina ya matendo mabaya, na juu yake alikuwa anawatwenza nguvu wale wafuasi wake waamini kwamba yeye ndiye Mola wa kuabudiwa, kama vile akina Firaun. Kwa msidhani kwamba Firauni ndiye peke yake aliyedai kwamba yeye ni Mungu anayefaa kuabudiwa. La, kulikuweko kabla yake na kulikuja baada yake kadhalika wafalme ambao walidai uungu. Hakuwa Firauni peke yake. Kwa hivyo huyu kadhalika hivyo hivyo mfalme huyu. Allah Azza wa Jalla kajalia katika ufalme wa mfalme huyu muovu Jabari katokea kijana mdogo. Kijana huyu aliingia katika siyaki ya hadithi kutokamana na kwamba mfalme alikuwa mambo yake mengi sana anayepeleka kupitia kwa mchawi. Alikuwa na sahiri, mchawi mkubwa ambaye ndiye alikuwa akimpelekea mambo yake. Akitaka kufanya jambo anarudi kwa yule mchawi, amwambia haya, vipi ili jambo naweza kulifanya, nilifanye vipi, nilifanye lini? Yule mchawi anamwangalia, anamfanyia mambo yake ya uchawi, ndio amweleze. Akitaka kufanya jambo lake yule mchawi ndio humsaidia na mambo yake ya uchawi, yule mfalme akaweza kufanya mambo yake. Sasa yule mchawi akaingia katika umri wa utu uzima, kazeeka sana. Akamfuata yule mfalme akamwambia, mimi nataka unitafutie kijana mdogo ambaye ni mwerevu, nitakayekuwa naweza kumfunza haya mafunzo yangu ya uchawi, yeye aweze kuyachukua baada yangu. Mimi naondoka, mimi sasa na hii hali nilivyo ya utu uzima, mimi naweza nikaondoka wakati wote. Kwa hiyo mfalme akatoa oda kutafuta kijana ambaye ni mwerevu, waangaliwe katika vijana wa mtaani pale walioko, kijana ambaye ni mwerevu atakuwa na akili nzuri safi, yaweze kuweza kushika mambo ya uchawi, afunze uchawi na yule mchawi. Katafuta kijana. Kwa hivyo uchawi pia unahitajia kijana mwerevu, sio kijana ambaye hajielewi, akili zake zinakuwa zinashika kwa kuchelewa. Kijana ambaye ni sharp genius ndio anatafuta afundishwe mambo ya uchawi. Katafuta kijana, naye subhanallah akawa ni genius kweli yule kijana, mwerevu kabisa. Kwa hivyo mchawi akamchukua akamwambia, sasa mimi nitakufundisha mambo ya uchawi yangu yote, mikoba yangu yote ya uchawi nikupe wewe, ili uwe unafanya kazi kwa huyu mfalme, hakuna kwengine ambapo utafanya mambo ya uchawi. Kisa kinaendelea kirefu. Mfalme akaanza kumfundisha. Wakati wa yule kijana kusoma mambo ya uchawi, kukapita mambo pale, akawa katika njia yake ya kwenda kwa yule mchawi kujifunza mambo ya uchawi, ikawa anakutana na rahib. Rahib ni mtu ambaye ameshikamana na mambo ya ibada, mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yupo kando na mambo ya shahawati za dunia, mambo ya machafu na maovu ya dunia na kadhalika. Ana elimu kidogo juu ya vitabu vya nyuma ambavyo Allah azza wa jalla amewateremshia manabii. Rahib, mtu wa ibada katika wale watu wa nyuma waliopita katika Bani Israili. Akawa anakutana naye huyu rahib, ukaa katika kikao pahali amejificha chini ya mti, anatoa mawaidha, anazungumza mambo, maneno mazuri, maneno ya Allah azza wa jalla, kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna anayemsikiliza. Watu wanapita wanampuza. Huyu kijana akaamua kumsikiliza huyu jamaa asemaje. Kusikia yale maneno yalimgusa yule kijana, kijana mdogo, lakini yale maneno yakamuathiri. Yale maneno yakawa na athari kubwa kwa yule kijana. Sema haya maneno huyu jamaa anazungumza maneno mazuri sana, na ni maneno ya haki, yamekaa sawa ya maneno, hayafanani na maneno ya yule mchawi ambaye mimi anifundisha. Ikawa sasa ada yake kila siku akipita pale njiani usimama akamsikiza yule jamaa, akamsikiza vile anavyozungumza, akapata faida, alafu anakwenda kwa yule mchawi. Sasa mpaka yule mchawi akagundua baada ya masiku huyu kijana anachelewa. Akaanza akamwambia, sasa wewe ukija tena kuchelewa mimi nitakuadhibu. Akaenda akamshtakia yule rahib. Yule rahib akawa sasa ndio kama mwalimu wake. Akamwambia mimi nimepewa kitisho, yule mchawi akaniambia mimi nikichelewa kuanzia kesho ataniadhibu. Kwa hivyo ashajua time zangu mimi za kufika. Kwa hivyo ina maana mimi sasa sitopata nafasi ya kukusikiza, nifanyeje? Rahib akamwambia iko njia nzuri. Wewe ukifika kwa yule mchawi akikwambia mbona umechelewa, mwambie ninacheleweshwa nyumbani. Na ukifika nyumbani ukiambiwa mbona umechelewa, waambie nimechelewa kwa mchawi. Kwa sababu kwa akienda akifaidika wakati wa kwenda na wakati wa kurudi. Kila akienda akaa asikiliza apata faida, alafu aenda kwa mchawi. Safari ya kurudi vile vile anapita kwa yule rahib, anakaa kidogo akamsikiliza, apata faida, arudi nyumbani. Kwa hivyo akirudi nyumbani pia anachelewa. Kwa hivyo kote alaumiwa kwa sahir, alaumiwa nyumbani. Kwa hivyo yule rahib akampa njia, akamwambia ukifika huku waambie nyumbani nimechelewa. Na ukifika nyumbani mwambie yule leo mchawi kidogo amenizuia, ndio maana nikachelewa. Kwa hivyo ikawa hiyo ikapita. Maana siku zile ilikuwa sio wakati wa simu. Hata mzazi anaweza kumpigia mwalimu, mbona leo fulani anachelewa? Mwalimu akatoa mambo ya ukweli, akamwambia huyu anatoka kitambo. Anatoka hapa kwangu kitambo. Kwa hivyo wakati ule ilikuwa hakuna mawasiliano. Sasa ikaendelea hivyo mpaka yule kijana siku moja njiani kukawa kuna mnyama mkubwa sana ambaye amezuia njia ya watu kupita. Watu wamesimama, wamekwama, hawawezi kupita sababu kuna mnyama ambaye amesimama pale mkubwa kutisha, na jamaa wote wameogopa kupambana na mnyama yule. Riwaya za hadithi haikueleza ni mnyama aina gani, lakini ni mnyama ambaye kila mmoja akawa na hofu kubwa kusongelea. Huyu kijana akajiambia katika nafsi yake kumwambia Allah azza wa jalla, ya Rabbi, nataka leo unipambanulie, leo uniwekee wazi, uniwekee bayana nyeupe nyeusi, kwamba nani ndiye yupo katika haki, ni huyu rahib au huyu mchawi ndiye yuko sawa. Ingawa yeye tayari fitra yake inampelekea kwamba rahib ndiye anayezungumza maneno mazuri, lakini anataka Allah azza wa jalla ampambanulie katika siku hiyo. Kupitia kwa nini? Kupitia kwa hili jambo ambalo yeye amelitaka kulifanya na kumwomba Allah azza wa jalla amtolee uhakika na amtolee bayana. Akachukua jiwe akamwambia, ya Rabbi, jiwe hili mimi nitaka kumpiga nalo huyu mnyama. Likimpiga likimwangusha huyu mnyama na kufa na kuondoka, ili watu waweze kupita, hii itakuwa ni alama ya kwamba yule rahib ndiye yuko sawa. Lakini ikiwa hili jiwe alikufanya kazi yake, yule mnyama yuko pale pale, basi huyu rahib hayuko sawa, ni mchawi ndio yuko sawa. Akachukua jiwe akampiga yule mnyama, akaanguka pale pale. Ikawa kwake kijana yule ndio upambanuzi na ndio uhakika wa kwamba rahib ndiye aliye sawa na yule mchawi ni mwongo, na yule mchawi yuko katika batil. Kuanzia siku hiyo akasimamisha yakini ambayo ikawa haina shaka kwamba rahib ndio yuko sawa, rahib ndiye aliye katika haki, na akajua sasa haki iko wapi. Baada ya hapo kukapita karamati zingine ambazo Allah azza wa jalla aliziandika kupitia kwa huyu kijana. Miongoni mwa hizi karamati ni kwamba kijana yule Allah azza wa jalla akamjalia akawa anaponesha watu upofu, wale ambao hawaoni anawaonesha, anawaponesha upofu. Habari zake zikaanza kuenea pale katika ule mji. Sasa katika zile hali na zile habari kuenea, ikajulikana yule rahib, akajulikana, alikuwa hajulikani, akajulikana yule rahib, akajulikana waziri mmoja wa mfalme ambaye pia kadhalika alikuwa kipofu, Waziri wa mfalme, na wapeleka kidogo kwa haraka haraka, nilete mukhtasari wa kisa sababu ya wakati. Yule waziri wa mfalme mmoja alikuwa kipofu pia, akasikia kuna kijana ambaye anapona watu. Kijana yule akamwambia, mimi siponeshi watu, anayeponesha watu na upofu ni Allah azza wa jalla. Mimi naomba dua, Allah azza wa jalla ndio yuitika dua yangu, alafu wewe utaona. Kwa hivyo sharti ni wewe uamini peke yake, wewe uamini yule Mola ambaye mimi namuomba. Ukishaamini hivyo basi mimi nitaomba na Allah azza wa jalla kwa uwezo na kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala atakujalia wewe utaona. Yule waziri aliona kama mchezo, maana alimletea mali, akamletea mambo mengi. Alisikia kijana huyu anafanya mtu ambaye haoni waona, akamwambia mimi nitakupa mali yote hii, nitamwambia mimi sitaki mali, mimi nitaka wewe tu uamini peke yake. Yule waziri alipofanya vile akaamini, na kijana akaomba, akamwomba Allah azza wa jalla, waziri akaona. Akaenda kwa mfalme. Mfalme akimwangalia waziri, ndio huyu waziri, lakini mbona waziri sasa yuaona? Nani amekuregesha macho yako? Akamwambia mtu fulani. Kwa hivyo wakajulikana sasa wote hawa kwamba hii ni cheni ya watu ambao wamesimama katika dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kijana, waziri na rahib. Wakaletwa wote mbele ya mfalme, maana kila mmoja alimtaja mwenzake. Kaanza kuadhibiwa. Kwanza kaadhibiwa yule waziri, alianziwa waziri. Waziri akamtaja rahib. Rahib akaletwa na yeye pia akaadhibiwa, na kuadhibiwa kwenyewe waliadhibiwa kwa namna ya kusikitisha sana. Utiya biminshar, kuliletwa msumeno wakapasuliwa katikati. Yani wanaadhibiwa kwa namna ambayo kama kuna mwingine ambaye ana iman akiona adhabu ile pale pale atarudi nyuma. Rahib anamuona yule waziri anavyoadhibiwa, anavyopasuliwa katikati na msumeno, akurudi nyuma. Mfalme anamwambia, utarudi katika dini yangu kuamini kwamba mimi ndio Mola wako na Mungu wako, au utaendelea wewe katika hayo maneno ambayo mnayasema? Rahib akasimama pale pale naye akaadhibiwa vile vile. Akabaki huyu kijana. Kijana huyu akaletwa, yule mfalme akaona hakuna haja nitumie msumeno, kijana mdogo ni muue na msumeno, kazi rahisi. Huyu kijana nitamua kwa njia nyingine. Akatoa amri, jeshi lake, kikosi chake kadhaa cha wanajeshi wamchukue yule kijana, waende naye, wapande naye juu ya mlima, mlima mkubwa kabisa, wapande naye kule. Ukifika kule juu wamuulize, kijana, utarudi katika dini ya mfalme au utabaki vile vile? Akikataa, mumteremshe, mumtupe kutoka juu ya jabali, anguke paka chini, afe mkimuona. Kwa hivyo wakatumia uslubu huu ili yule kijana aingiwe na hofu, maana mfalme anaelewa umuhimu wa yule kijana. Kwa hivyo ndio maana hakutaka kumuua kwa namna ambayo anajua huyu atakufa moja kwa moja, msumeno nini, ampige panga, chome visu, ajua atakufa. Lakini mfalme alitaka kumtishia tishia ili arudi, anajua huyu kijana mimi nitamtegemea katika mambo yangu ya uchawi. Huyu amejua mambo ya uchawi yote, huyu ndiye aliyefundisha na yule mchawi wake, mchawi ashaondoka duniani. Kwa hivyo ngoja tumtishie tishie, angalau anaweza kurudi nyuma. Akifika juu ya jabali, wale wanajeshi wanamuuliza, haya, utarudi? Kijana anasema mimi sirudi katika dini ya mfalme, mimi nishamwamini huyu Allah azza wa jalla, al-ilahu al-haq. Alipiga dua pale pale, Allahumma ikfinihim bima shi'ta. Jabali pale pale lilitingishika, akathubutu yeye peke yake. Allah azza wa jalla akamthibitisha. Wale jamaa wa jeshi lote la yule mfalme likaanguka chini, wao ndio wakaanguka. Jana akateremka jabali, akarudi taratibu, akaenda kwa mfalme. Mfalme akashtuka, jeshi liko wapi? Ambaye jeshi lishakwenda, wamekufa. Akatoa jeshi lingine, bado hajakata tamaa, sema kuna kitu hapa kimetokea. Akalipa amri, nendeni na huyo kijana mpaka katikati ya bahari, mumtie kwenye jahazi, mwende naye musafiri mpaka muhakikishe mko katikati ya maji. Akiangalia hivi, akiangalia hivi, hakuna nchi kavu, mumuulize. Akiona vile pengine huenda akarudi nyuma, akaachana naye mambo yake. Mfalme anamhitajia yule kijana. Ukifika naye katikati ya maji vile vile, mfalme kijana akamwambia, mimi sirudi popote, mimi nishamwamini Allah azza wa jalla. Akaleta dua yake, Allahumma kfini bima shita bima shita. Jahazi lile likayumba yumba kulia na kushoto, jamaa wakamiminwa, wakakukutwa katika maji. Akabaki kijana, Allah azza wa jalla akamthibitisha ndani lile jahazi. Jahazi likapewa amri, likarudi mpaka nchi kavu, akatembea mpaka kwa mfalme.
Mfalme akashtuka. Sasa kijana amwambia mfalme, ewe mfalme, wewe hutoweza kuniua. Yeye ndo anatoa amri sasa. Angalieni iman namna inavyosimama. Ule ufalme wote wa yule mfalme aliyekuwa jabari haukuwa na maana yote mbele yule kijana, wala haukuwa na nguvu yoyote mbele yule kijana, wala kutishika kwa namna yote, na ufalme wake wote na jeshi lake lote na nguvu zake zote. Akamwambia, hutaweza kuniua mpaka ufanye vile mimi ninavyotaka kukwambia, utekeleze, ndio utaweza kuniua. Kwa hivyo kijana yuatoa maelezo na muongozo wa yeye kuuawa auliwe vipi. Kwa mara ya kwanza mfalme anapokea maagizo, anapokea instruction tena kwa kijana kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Hakujatokea hapo awali katika maisha ya huyu mfalme kupokea instruction kwa mtu yoyote. Sasa pewa instruction, ambiwa fanya hivi: kusanya hawa watu wote walioko hapa mjini, waweke pamoja katika kiwanja kimoja, alafu nichukue mimi uniangike katika sehemu fulani ambayo nitaonekana, kama ni mti, kama ni msalaba, alafu uchukue mshale wako na uta unilenge mimi kunipiga na ule mshale, kwamba wanataka kuniua. Lakini kabla hujaniua useme bismi rabbi hadha alghulam, bismi rabbi hadha alghulam, useme hivyo, alafu achilie mshale ule. Mshale ukija kwangu mimi nitakufa. Mfalme akafuata instructions hizi ambazo amepewa, akatekeleza. Alipofanya hivyo alivyofanya, jamaa ule umma wote waliokuwa pale wakasikia tamko la bismi rabbi hadha alghulam, wakaamini kwamba kuna Mola ambaye ndiye huyo kijana aliyemwamini aliyefuata, na ndiye huyo Mola ambaye huyu kijana amekufa kwa ajili yake, sio huyu mfalme. Umma wote pale pale ukaamini, umma wote pale pale ukaamini, hakuna hata mmoja aliyebakia. Kama walivyoamini Bani Israila, wafuasi wa Musa alayhi salam, hakuna hata mmoja aliyebakia. Waliobaki ni majeshi ya Firauni hapa vile vile, waliobaki ni majeshi ya yule mfalme peke yake. Mfalme, wanajeshi wakarudi kwa mfalme kumlaumu, mbona ilikuwaje wewe, ilikuwaje ukasikiza ukafuata maagizo ya huyu kijana? Angalia sasa umeleta maafa umma mzima, kwisha sasa umefuata kijana. Sasa hakuna atakayekufuata tena, hakuna atakayeamini tena kuanzia leo kwamba wewe ndio Mungu. Hili ni kosa kubwa umelifanya. Mfalme akasema hakuna kosa nilifanya, acha nitawaonesha mimi. Akatoa order sasa, amri ndio kuchimbwe mtaro mkubwa ambao unaitwa katika lugha ya Kiarabu ukhdud, shimo kubwa sana likachimbwa ili hawa jamaa wote wamimine humo ndani. Lakini wamimine vipi? Ndani ya ule mtaro au lile shimo kuwashwe moto, fa udhrimat an-nar, kukawashwa moto mkubwa ndani ya lile shimo, na kukatolewa amri kila ambaye hatarudi nyuma atiwe katika lile shimo la moto. Wakaanza kumimina jamaa moja baada nyingine, watu wakiona, watu wamepangishwa, wamesimamishwa katika mstari, mwenzako mbele yako anaingia katika shimo la moto, wewe uko pale nyuma, unaulizwa vipi utarudi? Sirudi, nenda. Iman thabit. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Hakuna aliyebadilisha msimamo hata mmoja. Mpaka mwisho kukawa kuna mama alikuwa na mtoto wake mchanga, ndiye alibakia mwisho yeye. Akaja na mtoto wake mchanga pale, yule mama kasita. Wanajeshi wale pale wakaanza kumcheka, ah, mama umeingia na imani na huyu mtoto. Wakaona kwamba huyu mama pengine ataweza kusefu. Sasa sikitiko lake yeye ni jua yule mtoto, huyu mtoto mdogo mchanga maskini nitamtia katika moto, ana dhambi gani? Sisi tunachomwa kwa sababu tumemwamini Allah azza wa jalla. Sasa huyu hajafanya jambo lolote, mbona tunamtia katika moto? Sasa kule kusita, zile sekunde za kusita zile, Allah azza wa jalla akamjalia yule mtoto mchanga azungumze. Akamwambia, ya umma, ewe mama, usisite wala usirudi nyuma, ingia.
Fa innaki ala alhaq, wewe uko katika haki. Ingia mama. Mtoto mchanga akazungumza. Allahu akbar. Kaingia. Ndio aya za Qur'ani hizi tunasoma ndani ya Qur'ani leo, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila, nini maana qutila? Lu'ina. Ashabul ukhdud, wamelaniwa ashabul ukhdud. Annari dhatil waqud, ule moto mkubwa ambao wameuchoma, wamewasha na zile kuni zake zote wameziwasha nao ule moto mkubwa. Annari dhatil waqud idhhum alaiha qu'ud, wakiwa wao wamekaa katika pambizoni mwa ule moto wanaangalia wale Waislamu na waumini wanaochomwa ndani ya moto ule uliowasha. Wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, na wao wanashuhudia kwa yale maovu na mabaya ambayo wamewafanyia waumini. Wama naqamu minhum, hakuna kosa lolote ambalo wamelipata kwao waumini hawa, hakuna kasoro yoyote ambayo wameipata kwa hao waumini, ila isipokuwa ni kwamba hao waumini wamefanyaje? An yu'minu billahi al-azizi al-hamid, ni kule kwamba hawa wamemwamini Allah azza wa jalla. Lakini angalia sifa za Allah azza wa jalla zilizotajwa ndani ya aya hii katika mkabala wa yale yaliyofanywa na hawa waovu. Wamewachoma waumini wakiona kwamba waumini ni madhalili, hawa waumini hakuna kuwatetea. Allah azza wa jalla anawaambia wa kuwatetea yuko, na wa kuwatetea hawa waumini waliochomwa kwa dhulma ni Al-Aziz. Al-Aziz, mwenye izza, mwenye nguvu, ambaye siku ya kiyama na yeye atakuja kuwalipizia kisasi cha hawa waliofanyiwa. Na hawa waliochoma wao waliona kwamba wanawatia ndani ya moto, lakini ule moto wao Allah azza wa jalla ndio akajalia ndio mwanzo wa barzakh yao ikaanza pale. Na barzakh yao ni barzakh ya naim, na barzakh ya khairi, na barzakh ya ridwan min Allah azza wa jalla. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Barzakh yao ikaanza pale. Kwa hiyo hiyo ni maana ya pili ikhwani ya futinu, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat. Kwa hivyo ukija kufasiri aya hii unasema innal ladhina fatanu, nini maana fatanu? Ahraqu, wale ambao waliwachoma waumini wa kiume na waumini wa kike katika ule moto ambao wamewasha. Kwa maana ya fitna katika aya hii ni bimaana al-ihraq, kwa maana ya kuchoma.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.